Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Jana zilitoka taarifa kuhusiana na wadhamini wenza GSM kujiondoa upande wa udhamini wa ligi kuu. Maswali yalikuwa ni mengi. Je, vipi kwa upande wa wale ambao tayari walishaweka chapa za logo hiyo? Jezi ya maana kwamba zinakwenda kubadilika tena. Je, labda GSM wamefanya hivyo na kutuma barua huko shirikisho la mpira wa miguu kwa kutaka mkataba wao uweze kutumika vizuri, na ndio maana kidogo wameamua kuzungumza swala hilo na kutuma barua kwamba wanataka kujiondoa. Lakini je, vipi kwa upande wa Haji Manara? Nini haswa ambacho amekizungumza juu ya swala hilo? Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti na kuandika hiki hapa kuhusiana na swala hilo la GSM kujiondoa ndani ya udhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ninukuu, najua hayakuwa maamuzi mepesi kwa kampuni, lakini nini GSM ingefanya zaidi ya ilichoamua? Haiwezekani masharti ya mkataba yakiukwe kwa makusudi kisha hakuna hatua zilizochukuliwa. Bado mtu aendelee kupoteza pesa zake. Poleni vilabu vyote vilivyoathirika na uamuzi huu, lakini mchawi wenu mnamjua. Wenye akili tunakuunga mkono 100% GSM Tanzania. Hayo ndiyo ambayo Haji Manara ameandika kuhusiana na GSM kujiondoa ndani ya ligi kuu. Yeye alichoandika kwamba mchawi wenu mnamjua, akimaanisha kwamba mchawi wa hili swala mpaka GSM kujiondoa ni kutokana na klabu ya Simba kutovalia logo ya GSM. Kumbuka mkataba wa GSM pamoja na TFF ulikuwa ni kwamba vilabu vyote 16 vinavyoshiriki ligi kuu ya Tanzania Bara viweze kuvaa, lakini pia logo ya GSM ziwepo kwenye jezi na kila mchezo wa ligi kuu matangazo ya GSM yawepo, yani mabango ndani ya uwanja. Lakini ikiwa inacheza Simba, mabango hayo hayapo uwanjani. Kwa hiyo kwa upande wa GSM wanaamini kwamba soka la Tanzania linatangazwa na Simba na Yanga, nao mkataba huu ambao waliingia na TFF ilikuwa pia kutazama kinamna fulani ili pia klabu ya Simba iweze kuitangaza GSM, lakini kwa upande wa Simba hawakuwa tayari, lakini tayari mkataba ulikuwa umeshaandikishwa pamoja na TFF na hao GSM. Ya maana kwamba kwa upande wa Simba wakagoma na swala hilo, kwa upande wa TFF wakalipitisha, lakini GSM wakaona hapa hapana. Yani mambo ambayo tunayafanya ni kupoteza pesa, bora tujiondoe. Na hayo ndio ambayo yanaendelea. Kwa upande wako, hayo ndio ambayo ameyazungumza Haji Manara kuhusiana na hicho. Una kipi cha kuzungumza? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.